Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na DIAMOND Platnumz pamoja na ZUCHU. DIAMOND Platnumz ameweza kutoa onyo kwa yule anayemsumbua mke wake, kwa yule anayeusumbua usingizi wake, tamu yake. DIAMOND Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kushare chats za jamaa ambaye anamsumbua ZUCHU na kuweza kumpa onyo. Lakini baada ya kuposti chats hizo aliposti na namba ya jamaa huyo. DIAMOND Platnumz nafikiria amekerwa sana na kitendo cha jamaa huyu kusumbua usingizi wake. DIAMOND Platnumz yeye baada tu ya kuweza kuambiwa na ZUCHU alikuja akamwambia kwamba mwenye hii namba ni kujuze tu kuwa mwanamke wangu Official ZUCHU amenifikishia habari zako. Mwanamke wangu Official ZUCHU amenifikishia habari yako. Baada ya DIAMOND Platnumz kuweza kuposti namba hizo, aliturahisishia kazi kiukweli, ikabidi tumfuatilie jamaa huyu tufahamu ni nani, ni msanii mwenzake na DIAMOND Platnumz au ni kigogo gani, bilionea gani, au ni mtu gani ambaye anamsumbua ZUCHU mpaka kupelekea ZUCHU kumwambia DIAMOND Platnumz na DIAMOND Platnumz akaja akatoa onyo hili. Lakini mwamba huyu baada ya kutumia namba hii tumemfuatilia tukafahamu ni nani, tukamfahamu ni nani na yuko wapi, anafanya nini kwa sasa. Mwamba huyu anaitwa Nabili Hamedi Abdalla. Mwamba huyu yuko Zanzibar. Mwamba huyu ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, yani ni kada, na kwenye wale wajumbe 20 wa NEC waliokuwa wanagombea, yani wanagombea ujumbe wa NEC, yani vile viti 20 vya NEC Zanzibar, basi na mwamba huyu alikuwepo. Kwa hiyo mwamba huyu ni mwanachama wa CCM huko Zanzibar. Yaani mwamba huyu anapotoka na ZUCHU anatoka huko huko, jambo ambalo liliturahisishia kazi ni baada tu ya DIAMOND Platnumz kuweza kuposti namba hiyo. Tulicheki jina lake M-Pesa, tukagundua anaitwa nani na ikaturahisishia kujua jamaa huyu anafanya kazi gani. DIAMOND Platnumz anakupa onyo. Nabli, DIAMOND Platnumz anakupa onyo. Hataki kabisa ucheze na tamu yake, hataki kabisa umchezee mke wake, wala hataki mazoea na mke wake, jambo ambalo limepelekea wadau mbalimbali kuja kuandika maoni yao, wengine wakidai ya kwamba huenda jamaa ana mawasiliano na ZUCHU. Wahenga wanasema kwamba mwanaume wako akiwa anatoka sana, yani akiwa anakuchiti sana, wanawake kuwa kuna njia ambazo wanazitumia. Huenda jamaa, huenda ZUCHU anamsanua DIAMOND Platnumz kwamba wewe unafanya, lakini na mimi kumbuka kuna watu wananitafuta, kumbuka kuna watu wananitaka niwe nao kimapenzi. Ndio maana akatumia njia hiyo. Baadhi ya maoni ya wadau mbalimbali wanazungumza hivyo, lakini wengine wakisema kwamba huenda ZUCHU na jamaa huyu wanafahamiana tena vizuri tu, ameamua amchomeke kwa DIAMOND Platnumz ili aepushe usumbufu. Lakini jamaa alimuomba ZUCHU akimwambia kwamba ana shida ya kuongea na wewe leo for 10 minutes, utaniambia kama kuna gharama zozote za kuonana na wewe. Yaani ZUCHU ilikuwa kazi ni kwake, kwamba kumwambia mwamba kama kutakuwa na gharama zozote za kuonana naye, basi jamaa alikuwa tayari kuweza kuonana naye. Sasa jamaa huyu amepewa onyo na DIAMOND Platnumz, amepewa onyo na DIAMOND Platnumz, kitendo ambacho kimepelekea mashabiki mbalimbali kuja kuandika maoni yao. Huyu hapa akaja akasema kwamba bora nampenda sana ZUCHU, bora atembee tu kwa DIAMOND Platnumz anajiumiza, atajuta kuiacha hii nafasi, atajuta kuiacha hii nafasi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kijana DIAMOND Platnumz anakuchezea tu, anakutumia tu, ila ipo siku utagundua bora ungeenda kwa huyu mwanaume asiyejulikana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kweli ZUCHU nimeamini huna akili, kweli ZUCHU nimeamini huna akili. Lakini huyu ni Aristote akasema 10 minutes da, kwa nini Instagram wasifanye tukomenti kwa voice note? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa hiyo nayo inakutumia bwana kweli, eti ili bwana kuone wewe ni mwaminifu, sijui wewe ni fala kweli kweli. Lakini ushamba cha ajabu kipi hapo ZUCHU na wewe, lakini bora angeonana naye tu, ukute huyo Nabli ndo muoaji. Ukute huyo Nabli ndo muoaji. Lakini Simba miaka yote hiyo hakuna hata cha ndoa. Bora ZUCHU naambiwa ungeonana naye tu, ungeonana naye ukute huyo mwamba ndiye anaweza kukuoa. Lakini kwa DIAMOND Platnumz do utaishia hivyo hivyo. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.